Kibaha ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP ambao umesaidia halmashauri hii kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi. Lakini wananchi wa Kibaha wenyewe wanazungumziaje maendeleo yanayoonekana? Tutamsikiliza mratibu wa mradi Engineer Brighton Kisheo, afisa habari wa Kibaha mwenyewe Innocent Byarukaba, pamoja na kaimu mweka hazina Kuruthumu Juma.
Kabla ya miundombinu kutengenezwa tulikuwa tunapata tabu. Kwanza mvua zikinyesha matope, barabara ipo mbovu. So kwa kiasi kidogo, yani kwa kiasi kikubwa. Magari yanakwama, unashindwa kufika sehemu ambayo unaitaka kwa wakati ambao unaopanga wewe. Yaani zipo nyingi. Kwa jinsi miundombinu inavyozidi kuboreshwa na taa zitakapokuja kuwekwa, wananchi tutanufaika kwanza kwa kiasi kikubwa. Sababu kama hii barabara yetu imekaa polini polini kidogo. Kwa hiyo vijidudu vya hapa na pale vipo, nyoka. Yaani vitu kibao vipo. Kwa hiyo inapokuja kukataa, tunaona hata tunapoenda, tunaporudi, unamuona hata mbele yako, sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tumuone wa mbele. Mwisho wa siku unashtukiwa umekabwa. Sawa. Sasa hivi tunaenda tunamuona mtu wa mbele, yani hivyo. Mimi natoa wito kwa serikali isiwe kwetu tu, hata kwa wenzetu napo wana shida kama hizi. Sawa. Kwetu wamefanya hivi na kwa wenzetu wakafanya kama hivi. Pia bado tuna uhitaji.
Manufaa ni makubwa kwa sababu kwa mfano barabara ya magereza kwenda mpaka Ikulu ndogo ni kwamba ni barabara ambayo inapita kwenye taasisi nyingi za serikali ikiwemo TRA, DAWASCO na kadhalika. Sasa wananchi walikuwa wanapata shida sana kupata huduma kutoka kwenye hizo taasisi za serikali. Na kwa sasa hivi wananchi wanatumia muda mfupi kwenda kupata huduma na kurudi, na wanafika kwa wakati. Hiyo yote ni sababu ya kuwepo kwa mradi na wananchi wamefaidika kwa hilo.
Aisee, tulikuwa tunapata shida sana kutokana na mvua zinavyonyesha, yani tunapata shida, matope matope, unashindwa kufika sehemu kwa wakati. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, sasa hivi tunapata faida nyingi. Kwanza usafiri wenyewe tunafika kwa haraka pale tunapopataka. Pili, imeturahisishia mambo mengi. Huenda kuna baadhi ya watu walikuwa wanashindwa kuja huku maeneo ya kanisani kipindi kile kabla barabara bado, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, kila kitu kinafanyika kwa wakati. Uwepo wa hizi taa za barabarani zitatusaidia mengi, kwa sababu kuna vibaka wanaokaa kaa humu usiku watashindwa kwa kweli kwa sasa hivi.
Kwa kweli adha tulikuwa tunapata kubwa sana, yaani hata tukipanda pikipiki mawili kufika salama au sio salama, tunaoga tope, tunadondoka, utelezi utelezi, hatuna amani, misitu misitu. Yaani hata ukimuona kijana anatembea mbele unasema huyu anakuja kunikaba mimi. Lakini tunashukuru serikali imetujengea barabara ya lami na mifereji, tunamshukuru Mungu. Yaani kwa kweli tunapata manufaa mengi, tunapata manufaa mazuri. Kwa sababu nini? Hata akiwa mtu mbele unajua usalama upo, hanifanyi kitu chochote wala hanizuru. Na stendi yenyewe ilivyojengwa imejengwa vizuri ya kisasa, tunamshukuru Mungu.
Na mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 18 Tanzania kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Eneo hili tulipo ni eneo la stendi mpya ya mji wa Kibaha, stendi ambayo sasa tunaipa hadhi ya kuwa stendi ya mkoa kwa sababu hapa ndio makao makuu ya mkoa wa Pwani. Stendi hii ina uwezo wa kubeba mabasi makubwa 24 kwenye hizi base kwa wakati mmoja, lakini tuna uwezo pia wa kuweka magari yale ya kati kwa maana ya Costa na yale mengine madogo, mabasi 48 kwa muda mmoja, lakini tuna uwezo wa kubeba bajaji na taksi zaidi ya 40 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwa wasafiri wote hii stendi itakata kiu yao, kwa sababu stendi ya awali ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni rahisi hata mtu mmoja au watu wengi wakaachwa kwenye mabasi yao kwa sababu ya kuwa kwenye mpangilio ambao haukuwa sahihi. Hii tumeipanga vizuri, kwa hiyo tutaweka vibao kuonyesha wasafiri wa Mwanza wapi, Arusha wapi, Mbeya wapi, Iringa wapi, ili kila mtu asafiri kwa raha kabisa. Lakini hivi sasa tayari tumekwisha tangaza tenda ya ujenzi wa jengo la utawala. Jengo hili pamoja na mambo mengine litakuwa na sehemu za kukatia tiketi. Kwa Kwa hiyo hatutataka sana watu wababaishwe na wapiga debe kwamba tiketi hii na kukatia hii Arusha wapi. Kutakuwa kuna vibao maalum kuonyesha kwamba sasa ukitaka kwenda Arusha tiketi utakatia hapa, ukitaka kwenda Iringa tiketi utakatia hapa, utakatia hapa. Lakini pamoja na mambo mengine ya kiutawala hapa tutaweka na hata spika za matangazo ili kuwakumbusha wananchi kwamba sasa wale wanaokwenda eneo fulani gari lao hilo linaondoka, lingine. Yote ni kuweka mazingira sahihi na mujarabu kabisa kwa wale wasafiri ili wasiweze kupata shida.
Katika mradi huu wa ULGSP, suala la kuboresha ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya ndani ya halmashauri limepewa kipaumbele, ikiwa ni moja kati ya lengo mahususi la mradi. Ili kuziwezesha halmashauri kupunguza utegemezi na kujikimu, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imebuni mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektronic, Local Government Revenue Collection Information System LGRCIS, ili kuwezesha lengo hilo.
Kabla ya kutumia mfumo wa Local Government Revenue Collection Information System LGRCIS, kipindi cha nyuma tulikuwa tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kutumia vitabu, ambapo ulikuwepo udanganyifu kwa baadhi ya mawakala ambao tumeingia nao mikataba, labda kulikuwa kuna kashfa chache chache za kutoa vitabu ambavyo vinaendana na vitabu vya halmashauri, kwa hiyo kupoteza mapato. Pia tulikuwa na shida ya utunzaji wa kumbukumbu, hasa kwenye kutoa maoteo na vile vile hata kwenye kuandaa taarifa ilikuwa inasumbua sana, na pia vile vile namna ya kusimamia na udhibiti wa mapato, kujua ni akina nani tunawadai. Unakuta zile register zinatunzwa na binadamu, kwa hiyo kuna ile human error ilikuwa ni kubwa mno. Mfumo umetusaidia hasa katika kupandisha bajeti yetu ya mapato ya ndani, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa mwaka 2012/13 bajeti yetu ya mapato ya ndani ilikuwa inakadiriwa kama bilioni 1 milioni 920. Kwa hiyo ukiangalia ni bajeti ilikuwa iko chini, lakini kwa sasa tumeweza kuongezeka mpaka jumla ya kuweka makisio ya bajeti kuwa sawa na bilioni 3 milioni 705. Utaona ni ongezeko kubwa, almost imedouble. Mfumo una faida nyingi kwetu. Mfumo umetusaidia sana katika utunzaji wa takwimu. Pili, mfumo umetusaidia pia katika kutoa hati za madai, kwa sababu tunawajua ni nao tunawadai na tunategemea kupata kutoka kwao kitu gani na lini. Kwa hiyo kutoka kwenye mfumo tunatoa hati za madai. Pia tunaweza kuwakumbusha wateja wetu, tunawapa reminder notes kwa ajili ya kuwakumbusha kiasi gani ambacho tunawadai ambao ni wakaidi, baadaye tunapelekana, lakini wengi tunamalizana nao hata kabla ya hiyo. Vile vile tunaendana na sheria ya sasa kwamba makusanyo ya halmashauri yanapaswa kukusanywa na kutolewa risiti za kielektroniki. Kwa hiyo tunatoa risiti kutoka kwenye mfumo. Sistimu inaonekana kwa mkurugenzi, sistimu inaonekana kwa mweka hazina, TAMISEMI wanaona, mpaka Ikulu wanaona. Kwa hiyo taarifa kwa sasa ziko wazi. Yeyote anataka kujua halmashauri ya mji Kibaha kwa siku ya leo imekusanya shilingi ngapi, anaweza kuona bila usumbufu. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba wanapopata huduma kutoka halmashauri ya mji Kibaha, wadai risiti za kutoka kwenye mfumo, iwe ni mamalishe amepimwa afya, iwe ni mtu kauziwa kiwanja kutoka halmashauri ya mji, huduma yoyote atakayopata akienda hospitali, tumeweka mifumo, adai risiti ya kielektroniki, risiti inayotokana na mfumo, kwani kutumia mfumo umetusaidia sisi kuongeza mapato, kudhibiti mapato na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa kuthibitisha hilo, halmashauri yetu ya mji kwa zaidi ya miaka 5 tumekuwa tukipata hati safi kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Na zaidi ya hiyo tumeshawahi kushika nafasi ya kwanza kwa best presenters. Tulipata award ya kutoka NBAA, the National Board of Accountants and Auditors, ya kwamba sisi tulikuwa ni winner, first winner in local government authorities category for the best presented financial statement award kwa mwaka 2015. Na vile vile ili kuimarisha mahusiano yetu kwa kati ya sisi halmashauri pamoja na walipa kodi wetu. Kwa kila mwaka tunafanya siku ya mlipa kodi ambapo Katika siku hiyo tunawatambua na kuwapa vyeti vya ulipaji kodi hodari kwa walipa kodi wetu katika categories tofauti tofauti.